Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bana, mechi ya Mpumalanga Cup imechezwa leo kati ya Dar es Salaam Young Africans na TS Galaxy na mchezo umeisha kwa Yanga kuibuka kwa ushindi wa bao 1. Niko na shehe wangu hapa ambaye yeye ni shabiki wa Simba hii, lakini nataka tujadili naye kidogo kuhusiana na mchezo huu. Kaka vipi?
Asante, safi safi safi.
Kama kawa.
Kama dawa.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Fresh.
Fresh.
Tumeutazama mchezo mimi na wewe kwa dakika zote 90. Natamani nipate comment yako dhidi ya mchezo ambao TS Galaxy wamecheza na Yanga leo. Umeuonaje?
Mchezo kipindi cha kwanza Yanga hawakucheza vizuri. Sasa sijajua wa quality players wa kikosi cha kwanza wale walioanza sio labda kikosi chao cha kwanza halali hawakucheza vizuri. Ila kipindi cha pili baada ya kuingiza wale wachezaji ambao tunaowaaminia naona kidogo walicheza vizuri.
Lakini Yanga wameibuka washindi wa bao 1. Labda unahisi wapi ambako TS Galaxy walikosea hadi Yanga wakaweza kupata bao 1 kupitia striker wao Prince Dube?
Mpira ni mchezo wa makosa. Nafikiri walifanya kosa moja na wakaadhibiwa. Lakini hata wale Galaxy walipata penalti nao wakakosa. Naamini kama mpigaji penalti angekuwa yuko vizuri, basi mechi ingeisha 1-1.
Wewe ni shabiki wa Simba na umeanza kuona namna Yanga wanavyoonyesha makocha yao licha ya mchezo wa kwanza kupoteza. Natamani uniambie umepata wasiwasi kiasi gani baada ya kuona mchezo huu wa leo ambao Yanga wameibuka na ushindi mnono.
Mimi sijapata wasiwasi kuhusu swala la Yanga kuwa na timu labda nzuri au namna walivyosajili, sina wasiwasi kwa sababu mimi naamini Simba tulikuwa bora sana, kuna level tulifikia. Na ndio maana hata Simba hii inaonekana ya kawaida kwa sababu kuna daraja hata mashabiki wa Yanga walituweka. Sasa kwenye lile daraja tuliokuwa nalo mwanzo tumeshuka kidogo, lakini kwenye timu zingine bado Simba tupo vizuri kwa sababu ukicompare Simba na Yanga bado Simba atakaa kwenye daraja zuri tu. Tofauti wao walichukua tu ubingwa. Sababu kama wao wametoka robo finali klabu bingwa na sisi tumetoka robo finali klabu bingwa msimu ulioisha. Lakini sisi kuna mistake tuliifanya hapa katikati na ikapelekea Simba kushika nafasi ya tatu, tunaenda shirikisho. Lakini naamini sisi shirikisho tutafanya vizuri na sisi tutarudi na kombe hapa, ndio tutakuwa watu wa kwanza kuleta kombe hapa Tanzania kwenye swala la shirikisho.
Okay. Kuna namna labda unahofia kuona kikosi cha Yanga namna kilivyo kwa sasa, usajili wao ule wa kwamba yuko pale Dube, yuko pale Pacome, Aziz Ki, na labda kuna tetesi za kwamba Kibu pia atatambulishwa kule, sijui wewe umezisikia hizo?
Kwa Kibu kutambulishwa kule sio kweli, sio kweli. Labda kama utaniambia nje ya Tanzania ama nje ya bara letu kwa Kibu inawezekana, lakini kwa Kibu kwenda Yanga kwa kipindi hiki sio kweli kwa sababu ameshasajiliwa Simba. Ni ngumu kwenda kule. Mimi niwapongeze tu namna ambavyo Yanga labda walivyosajili. Kwa kifupi naona Yanga wanafupa, labda mwalimu tu ashindwe kuliwekea mchuzi ili waweze kulikongoloa vizuri. Lakini timu yao sio mbaya sana, ni nzuri, ni nzuri kiukweli.
Hivi kwa mujibu wa sheria za soka inawezekana kweli Kibu Denis akatangazwa kuwa mchezaji wa bara lingine na bado akaendelea kuchezea timu hiyo huku akiwa amesajiliwa na Simba kihalali na mkataba nao?
Ngumu kutangazwa bila kufanya makubaliano na klabu cha Simba kwa sababu tayari Kibu Denis ni mchezaji wa Simba. Kama labda viongozi walichotutamkia sio sahihi, anaweza akatambulishwa bila sisi mashabiki kwa hamaki. Lakini kama kweli wametutamkia ni sahihi, hawezi kutambulishwa kule bila uongozi kumuuza. Yaani lazima wale timu pinzani ije kumnunua huko aliposajiliwa. Ni ngumu kusajiliwa na timu moja alafu timu nyingine ije kukusajili mchezaji kama mchezaji bila kufanya mawasiliano na klabu, haiwezekani. Ije kutokea na itakuwa ndio tukio la kwanza tangu mpira umeanzishwa, shehe wangu, kusajiliwa hivyo.
Unamuonea msemaji wenu huruma kiasi gani baada ya kusikia Haji Manara kifungo kimeisha na amerudi kwenye nafasi yake ya usemaji kwenye klabu ya soka ya Yanga?
Mimi kwanza nimpongeze Haji Manara. Nimpongeze Haji Manara, ni msemaji mzuri. Lakini huwezi kuwa mzuri bila kushindanishwa na watu. Kwa hiyo Ahmed Ally ni msemaji ambaye ana utulivu sana, hana papara. Na sisi Simba tunahitaji msemaji kama yule ambaye hata kama Simba tunapitia magumu, tusisikie si kamtukana nani, kasimamishwa, hatutaki hizo vurugu kwa sababu Simba ni watu wa mpira. Alafu mpira hutaki vurugu shehe. Mpira ni starehe, mpira ni burudani, na ndio maana Waarabu wanatumia gharama kubwa kujenga maviwanja, wanaeka na makao, wanakunywa, wanaangalia burudani. Huwezi kuwa msemaji unatukana watu, haiwezekani. Huyo ni dalali wa matopeni huko. Msemaji hatukani watu shehe. Msemaji ana busara kwa sababu wewe umewekwa kwa ajili ya kuwa msemaji. Ukienda kutukana si unaenda kuchamba. Sasa unakuwaje msemaji mchambaji? Haiwezekani. Mambo ya mpira yanaongeleka uwanjani.
Nipe jina la mchezaji ambaye unamuogopa sana Yanga.
Kila nikifikiria hakuna.
Hakuna mchezaji unamuogopa Yanga kweli?
Kwenye nini yani sasa kumuogopa kwenye nini?
Quality player mchezaji. Unaona kabisa kwamba huyu tukicheza Simba na Yanga kwa asilimia kadhaa tusipojiangalia vizuri, huyu jamaa anatuua mapema.
Chama.
Clatous Chota Chama.
Yes.
Na Chama katoka kwenu, si ndio?
Na nimemtaja Chama kwa sababu mimi naamini kuna vitu ambavyo labda viongozi wa Simba na Chama walishindwana. Alafu mchezaji yupo kama mwanamke, anataka kumuonyesha mume aliyeachana naye kwamba yeye ni mrembo kiasi gani. Kwa hiyo hicho ndio ndio mashaka nacho kwamba Chama anaweza akatamani kutaka kuonyesha ubora wake kwamba yeye ni bora, atuamanishe mashabiki kwamba kweli alishatuonyeshaga, lakini anataka kuamanisha kwamba alikuwa na uwezo kubaki Simba na kufanya zaidi ya kile alichokuwa anatufanyia. Kwa hiyo na hicho ndo nachokuwa na mashaka nacho kwamba atataka kuonyesha ubora ili atukomeshe huyo, lakini kwa wengine sina shaka kwa sababu tushazoeana nao.
Kama Kibu akirudi Simba utampokea kwa mikono miwili kama shabiki damu wa Simba?
Usiniambie kama akirudi Kibu yuko Simba. Hizo zingine ni romance tuachana nazo kaka, mpaka tujidhihirishie. Kibu ni mchezaji wa Simba na Kibu yuko Simba. Kwani wachezaji wangapi wanaenda kutembea? Mtu anaenda Dubai, anaenda Marekani. Si bado ligi haijaanza na mechi hazijaanza kuchezwa, shehe, una wasiwasi gani?
Lakini ripoti sasa hivi za klabu zinadai kwamba hajaripoti kambini na hata passport hajatuma.
Mimi ni mtu wa mpira kaka, mpaka nijiridhishe, siwezi kukurupuka. Labda kama ni mtego. Tunaona tuwasikie wapinzani wataongea nini? Kwa sababu mpaka sasa hizi watu wa Yanga hawana amani na timu yao. Kuna mzee mmoja anataka kuwasomea dua wale wote wanataka kushiriki mambo yote. Kwa hiyo hawana raha. Kwa hiyo lazima na sisi tuendelee kuwachanganya, tujifanye Kibu hayupo, nani hayupo, tuonekane kama kuna changamoto. Lakini mimi naamini Kibu yupo. Na atarudi, atarejea dimbani, atarejea Msimbazi na atakitwanga.
Jezi umeziona?
Jezi nimeziona. Tena tatu.
Comment yako. Comment yako.
Tatu. Si unanielewa jezi hizo? Tatu. Kuna nyekundu, kuna nyeupe, kuna ile rangi fulani ya mashallah ile. Ipo vizuri na nimeziona na tumeenda kwa Simba kwanza na klabu bingwa anavaga Visit Tanzania. Na tupoenda kuzindua ni sehemu sahihi sasa kwenye mbuga kabisa ya hifadhi Morogoro. Mikumi huko tumeenda kuzindua. Kuonyesha kwamba sisi ni bado tunaipenda nchi yetu, tunatangaza vivutio vyetu. Jezi ipo vizuri na tumezindua sehemu sahihi. Na jezi ya Simba ukitaka kuipata reja reja 44,000 shahe. Bei ya jumla 30,000, 42,000 ya bei ya reja reja, 42,000 bei ya jumla 34,000. Ipo vizuri.
Utavaa kweli?
Kwa nini sivai jezi ile? Hata ukitaka kwenda kuolea unaolea, uamue tu mwenyewe.
Basi mimi nikushukuru shehe.
Haina baya. Asante. Na nikwambie shehe wangu, sisi kwanza tumepata bahati nchi yetu kuongozwa na mama. Na duniani utatengwa na watoto lakini sio na mama yako. Mama anaopigwa mwingi na Simba ipo vizuri, wasubiri ligi ianze shehe.
Asante sana.
Asalamu alaykum.